Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye msako Okoa Maisha ya Watu, nyota za watu, hatima za watu, kazi za watu, familia za watu. Ni msako ambao unalenga kurudisha kile kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho. Yesu Kristo amenituma na ametupa kitu hichi kama njia pekee ya kuweza kurejesha maisha ya wanadamu ambao yameibiwa kwa njia zisizofahamika. Sasa tunaenda kuingia kwenye msako Okoa Maisha ya Watu, familia ya watu, hatima za watu, uchumi wa watu, biashara za watu. Na Mungu anaenda kuhakikisha usiku wa leo anafanya jambo kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Popote pale ulipo na unaponisikiliza, nataka tuingie kwenye maombi maalum kwa ajili ya urejesho wa kila kitu ambacho kimepotea.
Mm.
Na neno la leo tunalo kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Yaani mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, lakini hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mafuta ni nini? Mafuta ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi kupitia kifaa kinachoitwa mafuta.
Mm.
Kumbuka wana wa Israeli wakiwa jangwani, tunaona hema linatengenezwa. Lilipotengenezwa, Musa anapewa maelekezo atafute mafuta apake maskani iwe takatifu, lakini pia awapake wana wa Haruni na Haruni ili wawe makuhani wa milele na wawe watakatifu, lakini pia na vyombo vile vyote viwe vitakatifu. Kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 9. Kwa hiyo hii inatufundisha nini rafiki zangu, popote pale mnaponisikiliza, kwamba kuna wakati maisha yako yamefungwa, kuna wakati haujui uanzie wapi, kuna wakati kila unachokifanya hakifanikiwi, kuna wakati hata yale mambo uliyotegemea, biashara ulizotegemea, kazi ulizotegemea, watu uliowategemea, mambo uliyotegemea, kila kitu kinafungwa, kila kitu kinaibiwa, kila kitu kinaharibiwa. Inawezekana imefika level kwenye maisha yako umejiona haufai, haueleweki na bora uondoke duniani. Lakini leo tuna taarifa njema za Bwana Yesu Kristo. Leo tuna taarifa njema za jina la Yesu. Tuna taarifa njema za damu ya Yesu na tuna taarifa njema za nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba imeshashuka dakika hii kwenye maisha yako, bila kujali ni nani, ni wapi, sehemu gani ulipofungiwa. Wengine walifungiwa chini ya bahari, wengine walifungiwa kwenye milima, wengine walifungiwa kwa waganga, wengine walichukuliwa nguo zao, wengine walichukuliwa nyayo zao, wengine walifanyiwa vitu vingi vikubwa, wengine walichukuliwa nywele zao wakiwa watoto au wakiwa watu wazima. Kwa hiyo watu wa giza wamekuwa wakifanya mambo mabaya hatari ambayo yanatesa maisha ya watu. Sasa Mungu ametutuma, Mungu amenituma kama mtumwa wake ili utoke chini ya magonjwa, utoke chini ya mateso, utoke chini ya matatizo, utoke chini ya vifungo, utoke chini ya laana, utoke chini ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Popote pale ulipo, tunataka tuingie kwenye maombi maalum, na maombi haya lazima yarejeshe kila kitu kilichoibiwa. Sasa utatuma maombi matatu, maombi 9 au maombi 12. Ina maana utatuma kwa njia ya WhatsApp. Tunapoingia kwenye maombi hivi, jua na wewe maombi yako yote yanajibiwa. Lakini pia nikukumbushe, unapozidi kujitoa katika kumtafuta Yesu Kristo bila kuogopa, bila kuchoka, bila hofu, bila mashaka, hapo ndipo utukufu wa Mungu utaanza kuonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo popote pale ulipo na unaponisikiliza sasa, tuingie kwenye maombi maalum. Nina rafiki yangu, nina Pastor Jessica. Bila shaka tutakuwa naye kwenye maombi na bila shaka atawasalimia na tunaenda kuomba kwa imani na kwa jina la Bwana.
Amina. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Pastor Jessica. Karibu sana katika kipindi hiki cha maombi. Karibu tujumuike pamoja nasi. Karibu tumtafute Mungu usiku huu wa leo. Hakika Mungu atakuangazia katika maisha yako. Hakika Mungu atakuangazia katika familia yako. Hakika Mungu anaenda kukomboa uzao wako. Mungu anaenda kukomboa uchumi wako. Pale paliposhindikana panaenda kuwezekana kwa utukufu wa jina la Yesu. Sasa tuingie kwenye maombi. Twende tukamwambie Mungu awe pamoja na sisi. Tukamwambie Mungu ajumuike pamoja na sisi. Tukamtafute Mungu usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Tuingie kwenye maombi.
Amen.
Amen.
Tuingie kwenye maombi.
Baba Mwenyezi Mungu mwenye rehema, asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, Mungu mkuu.
Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mkuu, Baba mfalme wa wafalme, Jehova Yesu, Mungu wa mbinguni, Jehova Nisi.
Rakaposikare hosia. Tujumuike kwenye maombi popote pale ulipo. Mungu anatenda dakika hii.
E Baba mfalme wa wafalme, Baba tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru Bwana Yesu.
Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Baba tunakushukuru. Bwana Yesu tunakushukuru.
Asante Baba kwa uweza wako, asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Yesu Kristo tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, asante mwenyezi, asante mtukufu, asante mwenye kibali.
Baba tunakushukuru Mungu wetu, tunakuinua Baba, tunakutukuza e mfalme wa wafalme, Jehova Nisi, Mungu wetu usioshindwa.
Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuabudu, Baba tunakuinua. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema na rehema zako.
O Baba Mungu wetu, tuko mbele zako Bwana.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako.
Tazama watoto wako wanaomekusanyika Bwana, wamekusanyika kusikiza kipindi hiki Jehova.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza popote pale alipo. Asante Bwana Yesu kwa rehema na neema zako.
Baba, ukawatendee, ukawajibu maombi yao Bwana.
Asante Bwana Yesu kwa ukuu wako na baraka zako.
Tazama baba yule, tazama mama yule Bwana, onekana juu yao Baba, ukawatendee, ukawatendee Bwana Yesu, ukawaonekanie Bwana Yesu, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Asante kwa ajili ya kila mwanaume, asante kwa ajili ya kila mwanamke, asante kwa ajili ya kila kijana, asante kwa ajili ya kila binti, popote pale ulipo, mama unayesikiliza, baba unayesikiliza, kijana unayesikiliza, kwa jina la Yesu Kristo.
Onekana Bwana, wewe ni Mungu utendaye, wewe ni Mungu ujibuye, wewe ni Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mshindi.
Baba mtakatifu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu na Mungu mkuu, mshukuru Mungu, mshukuru Yesu Kristo, mshukuru Bwana wa majeshi, Mungu mwenyezi na Mungu mwaminifu.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako.
Baba tunakushukuru, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mfalme, tunakutukuza Bwana Yesu.
Mungu mkuu, Mungu wetu mwaminifu, Baba mfalme wa wafalme, o Baba rikarabo.
Rande kasekodi hasereodianda. Baba, kwa jina la Yesu, anza kumshukuru Mungu, mtukuze Yesu, mtukuze Bwana.
Sante Bwana Baba, asante Jehova, tunakushukuru Baba.
Yeye ni kipenzi cha moyo wetu, yeye ndo njia, kweli na uzima.
Orikarabosika Baba rakaraboboboridasa rikarabobabarabosikarabobo.
Hatuna njia nyingine iletayo wokovu zaidi ya jina lake Yesu Kristo.
Yesu kamguse mama yule Bwana, ukawatendee Bwana Yesu, ukawatendee Bwana Yesu.
Mwambie jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako ndo kila kitu. Baba uliyeangusha ngome ya Yeriko, mimi naamini utukufu wako ni mkubwa.
Orikarabosikarabobo rikarabosikarabosika.
Baba uliyegawanyisha bahari ya Shamu, watoto wako wanauona utukufu wako.
Baba, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana Yesu, ni wewe peke yako Bwana.
Mtukuze, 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 mwinue, mwambie ufalme wako uje hapa duniani kama huku mbinguni.
Onekana Jehova Baba, onekana Bwana Yesu, onekana Bwana Baba, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye upendo, ukamtendee kila moja mmoja, ukamguse kila moja mmoja, ukamwonekanie kila moja mmoja.
Utukufu wako ukaonekane, nguvu zako zikaonekane, mamlaka yako yakaonekane, uweza wako ukaonekane, ukaagize jeshi lako la malaika, ukafanye mambo makubwa. Bwana Yesu, jina lako libarikiwe, Roho Mtakatifu abarikiwe, utukufu wako ukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo, Mungu mfalme, ninakushukuru.
Tazama baba yule, tazama mama yule Bwana, tazama kijana yule, tazama binti yule.
Mwambie nakushukuru, mwambie nakutukuza, mwambie wewe ni kila kitu, mwambie wewe ni mwamba mwenye nguvu.
Yesu kawatendee, Yesu kawajibu kwa utukufu wa jina la Yesu.
Raha seholianda rekabosi katekochia chedehosidiutianda.
Yesu kawatendee kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia. Baba, tunakushukuru. Anza kuomba rehema, anza kuomba rehema. Mwambie Yesu, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi peke yako na kuishi maisha yasiyokupendeza.
Yesu tunaomba rehema. Baba Mungu wa mbinguni tunaomba rehema. Yesu tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana Yesu, tunaomba rehema Bwana Yesu.
Nimekaa kwenye hali ya utumwa, nimekaa kwenye hali ya utumwa, nimekaa hali ya kubeba mizigo, nimekaa hali ya kutoeleweka, nimekaa hali ya kuonewa, nimekaa hali ya kushindwa.
O Baba rikarabosi karabobo rikarabosi karabosi Baba rikarabobo
Mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nirehemu, Yesu nisamehe makosa yangu, nimekutenda dhambi wewe peke yako, Na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Rikarabo sikarabo baba.
Rahasedehosikabothiadahasa rehasebotidutiarandekokara rihabolitiusiada.
Orikarabo sikarabo baba rabo sika. Baba rikarabo sikarabo bobo.
Baba, kwa jina la Yesu, rakabosidiutianda rehaseboliada rehosikabolianda rekobosikachekoliada rekabosidiutia rehaserehotiada rabosikachekolia rakabosikacheko rihaboliandara.
Baba rikarabo. Rikarabo sikarabo bobo. Baba rikarabo sikarabo. Rikarabo sika. O Yesu wetu Bwana, Mungu wetu, mtende kila moja moja, mjibu kila moja moja Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu, mrehemu kila mmoja Bwana, msamee kila mmoja Bwana.
Onekana Bwana Yesu, Baba Mungu wetu utendaye, Mungu wetu jibuye maombi.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, rehasereboliandara sekoti hasekoria rokoboliada sakakarada.
Onekana Bwana Yesu, ukamtendee kila moja moja, ukamtendee kila moja moja.
Baba, naachilia ile nguvu isiyo ya kawaida.
Orikarabosi, likarabobobobobobo, Baba rabobobobobo.
Baba, tunakushukuru kwa rehema na wokovu wako mkuu. Baba, tunakushukuru.
Baba rikarabo rakasika, rikarabo baba rabo sikarabo, baba rabo baba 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 bo, Yesu rikarabo bo, Baba rikarabo sika.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kurehemu watoto wako. Asante kwa kurehemu watoto wako.
O Yesu, onekana Bwana, onekana Bwana Yesu.
Asante kwa kurehemu watoto wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba kawatendee, Baba wajibu, mtendee kila moja moja, mjibu kila moja moja, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mtendee kila mmoja Bwana, mtendee kila mmoja Bwana, mtendee kila mmoja Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Rabosikachekoliada. Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Onekana Bwana Yesu, onekana Mungu wa amani, onekana mfalme wa amani.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mtendee kila mmoja Bwana. Mwambie Yesu nahitaji kutendewa.
Yesu kawatendea watoto wako.
Mwambie Yesu nahitaji uponyaji.
Baba Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu uliye mkuu, Jehova Nisi, Jehova Shani, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe ndo kila kitu Bwana Yesu.
Mwambie Yesu nahitaji kufunguliwa. Mwambie Yesu nahitaji kukua kiuchumi, nahitaji kufanikiwa. Mwambie Yesu Kristo wewe ndo kila kitu. Mwambie Yesu Kristo wewe ndo kila kitu.
Baba
Nahitaji kuona mkono wako, nahitaji kuiona nguvu yako, nahitaji kuiona nguvu yako Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, wewe ndo kila kitu Bwana, wewe ndo kila kitu Bwana Yesu.
Baba mtakatifu na mwenye nguvu, Mungu mwaminifu na Mungu mkuu, ninakutukuza Bwana kwa rehema na neema yako Bwana, kwa utukufu na kibali chako Bwana.
Onekana Bwana, orikarabo sikarabo baba baba rikarabo baba rabo sikarabo baba ika baba rabo baba rabo baba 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 ibaba rabo sikarabo bobo ibaba rabo sikarabo baba rabo sika rikarabo baba rabo sabo bobo baba rabo sikarabo bobo orikarabo baba sarabo baba rikarabo orina bobo rira sabo ori baba rabo sikarabo baba rabo sika ili baba rabo sikarabo baba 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 rabo rikarabo baba ya bobo si ili karabo sikarabo bobo ili karabo sikarabo o baba rabo sika o likarabo bobo si likarabo baba rabo sika o likarabo sika kaka bobo baba rikarabo baba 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 rabo sika o likarabo baba rakasi ilili abarabo sikarabo.
Rahasedehosiada kokasakachedehosia ribusiadahasa rengaboriadakasa sekachetehotia rohozihisia yakaradahase rebosijudia randekakara serebosia rekokoria randekosidi ribusiadara randekasede rikaboriada randakasedeo ridihusidiudia yoreo hasanda rakabosia chedehotia rakabolia rakabosikache rehosidiu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. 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 Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kumfungua kila mmoja. Asante kwa kumponya kila mmoja. Asante kwa kumfanyia kila mmoja. Baba, ninakutukuza.
Yesu Baba Yesu Yesu
Yesu Kristo, ninakushukuru. Yesu Kristo, ninakushukuru.
Yesu Yesu likarabosika Yesu likarabo
Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo.
Yesu likarabosika Yesu likarabosika
Asante Bwana Yesu Kristo kwa kumfungua kila mmoja, kwa kumponya kila mmoja, kwa kumfanikisha kila mmoja.
Yesu likarabo
Rande kasekolianda ribusiada koka sekochidulia radaha sekodiabo ribusianda rabosia chekoliada rande hosikara rakabosika sande kotiada rehaserebolia rodi hasekoka randa kakabolia.
likarabosika rabo Baba likarabosika rabo
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu amesha kuponya, Mungu amesha kuponya, Mungu amesha kuponya, Mungu amesha kuponya, Mungu amesha kufungua, Mungu amesha tenda muujiza.
Yesu likarabo. Baba, mtendee kila moja mmoja. Amini Mungu amekutendea. Amini Mungu amekujibu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu amesha kuponya, Mungu amesha kufungua, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Muamini Mungu, muamini mtenda miujiza. Oh Yesu, asante. Yesu, asante kwa kuwatendea watoto wako wanao. Yesu, asante watoto wako.
Pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea upungulivu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea ufungulivu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, asante. Orikarabosika. Oh, oh Baba rikarabosika rabobo. Oh rikarabo.
Umefunguliwa, umebarikiwa, umetakasika, umeinuliwa katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji, pokea uponyaji wa figo, pokea uponyaji wa kansa, pokea uponyaji wa malaria, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Rikarabosika rabobo.
Yawezekana figo zako zimefeli, yawezekana una presha na kisukari. Natangaza presha na kisukari sasa hivi, afya ni normal. Natamka kuanzia sasa hivi figo imekuwa normal. Kuanzia sasa hivi uvimbe umekuwa normal. Kuanzia sasa hivi hauna tatizo lolote ndani yako. Naachilia uponyaji, naachilia neema, naachilia uweza, naachilia mamlaka.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Popote pale ulipo, popote pale unapoumwa, nyosha mkono wako uweke, nyosha mkono wako uweke. Dakika hii Yesu Kristo anakuponya. Dakika hii Yesu Kristo anakufungua. Dakika hii Yesu Kristo anakufungua. Naiona nguvu ikitembea. Nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali. Upako wa Mungu hauzuiliwi na umbali, bila kujali uko wapi, ni ndani ya Tanzania, ndani ya Uganda, ndani ya Kenya, ndani ya South Africa, ndani ya Nigeria, ndani ya Congo, ndani sehemu popote pale. Ninaamini kwa jina la Yesu, dakika hii umeshafunguliwa, dakika hii umeshapona, dakika hii umeshafunguliwa, dakika hii umeshapona, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Funguka tumbo, funguka uzao, funguka. Chochote kile ambacho si cha kimungu ndani yako kinayeyuka dakika hii. Chochote kisichopandwa na Mungu ndani yako kinayeyuka sasa hivi. Kila mikono ya adui inayeyuka sasa hivi. Kila mikono ya kichawi inayeyuka sasa hivi. Naona nguvu, naona moto wa Roho Mtakatifu, naiona nguvu ya Roho Mtakatifu, naona uweza wa Roho Mtakatifu, naona mamlaka ya Roho Mtakatifu. Kila pando lisilopandwa na Bwana ndani yako dakika hii linayeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando lisilopandwa na Bwana dakika hii linaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kansa, pokea uponyaji. Dakika hii naona virusi vya kansa vinayeyuka haraka dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Naona uvimbe unayeyuka dakika hii ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Naona vidonda vya tumbo, naona ulcers inayeyuka dakika hii ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Naona ukimwi, virusi vya ukimwi vinayeyuka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile, tatizo lolote ndani yako dakika hii linayeyuka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Figo imeshapona, presha imeshapona, kansa imeshaponya, kisukari imeshapona. Kuanzia leo, kuanzia sekunde hii, kuanzia dakika hii, hautoumwa tena, hauna magonjwa tena, hauna mateso tena, hauna changamoto tena, hauna vikwazo tena. Umefunguliwa, umebarikiwa, umetakasika, umeinuliwa, nyota yako inang'ara, maisha yako yameng'ara, umefunguliwa kabisa. Wewe kipofu, anza kuona haraka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kiziwi, umeshasikia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kiwete, umeshaanza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Inua magongo yako, anza kutembea. Chochote kile kilichokuwa kinakuzuia kimeshaondoka kwenye maisha yako. Mwamini Yesu Kristo, na iona nguvu imesha kufungua kabisa. Fanya ulichokuwa huwezi ukafanya. Kama ulikuwa huna kazi, dakika hii unapata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa huna biashara, unapata sapoti ya biashara kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa huna cheo, hujapandishwa cheo kwa muda mrefu, umepandishwa cheo kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa hujaongezewa mshahara au umetapeliwa mshahara wako, umeshapokea na umeshapandishwa mshahara kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa una madeni, madeni sugu yanakusumbua, ina maana wamekudhurumu, madeni yameshayeyuka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Naona umeshalipwa fedha yako kirahisi sana kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka juu yako, ninatamka tena, ninatamka tena, nyota yako imefunguka. Naona nyota ya Yesu Kristo ikiwa ndani yako dakika hii. Naona nyota ya Yesu Kristo inayong'ara sana dakika hii imesha kuandama kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sekunde hii, Kila giza limeshaondoka, kila uchawi umeshaharibiwa, kila ushirikina umeshaharibiwa, kila mizimu imeshaharibiwa, kila mizuka imeshaharibiwa, kila ishara za waongo zimeshatanguliwa. Maana Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 26 anakuambia, mimi ni Mungu wa mbinguni ninayeieneza nchi peke yangu na kuitandaza mbingu peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Mimi ninayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Dakika hii kila maarifa yoyote ya kichawi yameshageuka kuwa ni upumbavu, na chochote kilichofanyika, iwe ni kwenye mapango, iwe ni kwenye milima, iwe ni kwa waganga, iwe ni kwenye mizimu ya ukoo, iwe ni kwenye mapori, iwe ni kwenye chini ya bahari, iwe ni kupitia nywele, kupitia nguo, kupitia ishara, kupitia alama, kupitia maandiko, kupitia alama, kupitia picha, kupitia kitu chochote cha kulisha au cha kunywesha, vimeshatanguliwa. Maana Mungu anakwambia Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na mimi natamka hakuna uchawi juu yako wala uganga juu ya Israeli. Dakika hii Mungu amesha kubariki, hakuna wakulaani. Naomba haya na kuamini katika jina la Yesu. Anza kufanya kile ulichokuwa huwezi ukafanya. Yesu Kristo amesha kuponya. Yesu Kristo amesha kufungua. Yesu Kristo amesha kuokoa. Yesu Kristo ameshafanya mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana, makofi makubwa sana, makofi makubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Popote pale ulipo unaposikiliza, Mungu ameshatenda jambo. Mwamini Mungu, mwamini Yesu Kristo, mwamini Roho Mtakatifu. Liamini jina la Yesu kwamba sasa limesha kuponya, limesha kufungua na limesha kubariki. Lakini pia nikukumbushe sasa, kabla ya kuombea vifaa vya kiroho, maji na mafuta, sasa nataka nikukumbushe kitu hichi kimoja. Hakikisha unazidi kufuatilia msako Okoa Maisha ya Watu. Usiache kutuma maombi yako 12, maombi yako 3 au maombi yako 9 kwenye simu hii, kwenye mtandao huu. Ina maana Mungu kabla ya kutuma atakuwa ameshajibu na kabla ya kuomba atakuwa ameshasikia. Ukisoma kitabu cha Isaya 65:24. Lakini popote pale ulipo na unaponisikiliza, nataka usiache kutuma maombi hayo 12 kwa imani. Lakini pia unahitaji kuombewa, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kutendewa miujiza, unahitaji kumwona Yesu akikusaidia, unahitaji kumpokea Yesu Kristo na kutembea naye, unahitaji kukaa na kujazwa Roho Mtakatifu, unahitaji kutembea na vipawa vya Roho Mtakatifu, unahitaji kumtumikia Mungu. Basi bila shaka Mungu ametupa neema ya kukufungua, kukuongoza na kukubariki kwa jina la Bwana wa majeshi. Lakini pia popote pale ulipo na unaponisikiliza, popote pale ulipo na unaponisikiliza, basi usiache kujumuika kwenye mfungo wa wiki ijayo, siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa masaa 9, 12 au masaa 24 kwa ajili ya mfungo maalum wa kuombea Mungu atuongeze kiwango cha imani, atupe imani, tuzidi kuwa na nguvu ya imani. Lakini pia maombi ya rehema, shukurani kwa Mungu na kumwomba Mungu atupe mioyo iliyopondeka na kuvunjika, lakini pia kumwomba Mungu mapenzi yake yatimie kwenye maisha yetu. Lakini pia nikukumbushe popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikukumbushe tuna vitabu zaidi ya 100 sasa tumeandika na vinazungumzia mambo tofauti tofauti. Kuna vya kiroho, lakini pia kuna vya mahusiano, lakini pia kuna vya ndoto na maono, lakini pia kuna vitabu vya utajiri na mafanikio, lakini pia kuna vitabu vya kukuongoza ili uwe maarufu na kiongozi mkubwa duniani. Lakini pia usiache kututafuta pia kwa ajili ya ushauri kama unahitaji ushauri. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu azidi kutia nguvu kwa jina la Bwana pekee, Mungu wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Katika jina la Yesu na kubariki, na kubariki, na kubariki in Jesus name.
Sasa popote pale ulipo, una maji, una mafuta, amsha kwa imani, na vifaa hivi ninavyoviombea mpelekee mgonjwa yeyote, mpake atapona. Maandiko yameweka wazi. Soma kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 14 mpaka 15. Maandiko yanasema mtu wenu akija kwenu hawezi, na waite wagonjwa wazee wa kanisa, kupitia kuomba kwa imani wampake mgonjwa mafuta, naye kupitia kuomba huko mgonjwa yule atasamehewa dhambi na kupona. Lakini tunaona kwenye Marko sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 13, tunaona Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawapa mafuta, kwa hiyo wanaenda kuwafungua watu, wanapona wote, lakini pia na kusamehewa dhambi. Kwa hiyo popote pale, inua maji na mafuta, niombe kwa imani na kwa jina la Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya na mafuta haya yaliyoinuliwa popote pale alipo mhusika aliyeinua. Nami nayaachilia nguvu ya Mungu, nayaachilia baraka, nayaachilia neema, naachilia uweza, nguvu, mamlaka ya kimungu katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea vipawa vya Roho Mtakatifu, pokea mamlaka. Maji sikiliza, mafuta sikiliza. Nyie si maji ya kawaida wala mafuta ya kawaida. Mmepokea nguvu ya Mungu, umepokea damu ya Yesu, umepokea jina la Yesu, umepokea damu na nguvu ya Yesu Kristo, umepokea neno la Yesu Kristo, umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtatenda miujiza, mtatenda ishara, mtatenda maajabu, mtaleta uponyaji, ufungulivu, kibali, vipawa, neema, rehema za Mungu juu ya mtu huyu, na giza lote limeanguka. Falme na mamlaka, jeshi la pepo wabaya na wakuu wa giza wote, kupitia maji haya na mafuta wameanguka, wameanguka, wameanguka kama maembe mabovu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu na neema ya Yesu Kristo kwenye hayo maji na mafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa. Baada ya kumshangilia kwa makofi makubwa, nataka nikukumbushe usiache hayo mafuta, paka kwenye kipaji chako cha uso, tamka kibali kwa jina la Bwana. Tapaka kwenye utosi wako, rudisha ufahamu, hekima na maarifa ya kimungu, lakini pia na maarifa ya kiuchumi kwenye maisha yako. Weka kwenye ulimi wako, sema kwamba kila nitakachokinena kiwe na nguvu, mamlaka, kibali kwa jina la Yesu Kristo. Paka kwenye mgongo wako, mabega yako, sema kila nila na mizigo yote imeondoka kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Paka kwenye kitovu chako, sema kuanzia leo najitenga na kila roho za ukoo na kila roho za mafatilizi yoyote, najikonekti na sasa nipo kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Baada ya hapo, paka kwenye nyayo zako, sema na Ashe, sasa unaninena Yesu Kristo, miguu yangu itakuwa ya chuma na shaba, na kadi ya siku zangu na nguvu zangu zitaongezeka. Nguvu za uzao, za biashara, kazi, huduma na makomeo yangu yamekuwa ya chuma na shaba. Baada ya ishara hizo kuzifanya kama nilivyokuelekeza, maji hayo uwe unaweka kwenye maji yako ya kunywa na ya kuoga, na mafuta pia utakuwa unapaka na unaweka kwenye maji yako ya kuoga. Lakini pia unaweza kumiksi ukamwagia kwenye biashara yako, kazi yako, huduma yako, au ukamwagia kwenye mashamba yako, au ukamwagia kwenye nyumba yako, ukamwagia popote pale ambapo panazaa mapoza. Mamilioni ya watu ambao wamesikiliza maombi, wanafuatilia mafundisho, lakini pia wametufata, wameona matokeo, ishara, miujiza, maajabu. Mungu amekuwa akiwafungua, akiwatendea na kuwaokoa. Mamilioni ya watu wameuona mkono wa Yesu Kristo, na Bwana wa majeshi anafanya jambo.
Asante Bwana Yesu.
Mimi ninachokiona kwenye maisha yako, Bwana ameshakufungua, Bwana ameshakutakasa, Bwana ameshakuinua, Bwana ameshafanya jambo.
Asante Bwana Yesu. Asante nakushukuru Bwana Yesu. Baba,
Ninaomba haya na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu.
Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa, na Mungu ameshatenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wa Amen.
Amen.